Na chama cha UDA kimemtangaza mwaniaji wa kiti cha eneo bunge la Mbeere North kwenye uchaguzi mdogo wa mwezi Novemba mwaka huu. Akifanya rasmi uzinduzi huo, naibu kinara wa chama cha UDA ambaye ni naibu rais Profesa Kithure Kindiki aliwahimiza vijana kutoa wazi maoni yao kuhusu uongozi wa nchi kwa lengo la kushinikiza suluhisho. Seth Olale na taarifa.
Kwenye uchaguzi mdogo wa ubunge wa Mbeere Kaskazini tarehe 27 Novemba mwaka 2025. Hii ni baada ya wagombea wenza saba wa chama hicho kutangaza rasmi kwamba wameweka kando azma ya kugombea kiti cha ubunge cha Mbeere Kaskazini kupitia chama hicho tawala.
Campaign.
Naibu mwenyekiti wa chama cha UDA ambaye pia ni naibu rais Kithure Kindiki alizuru eneo la Karambari, Mbeere Kaskazini na kuwashukuru wananiaji hao saba kwa kuweka ubinafsi kando na kuamua kumuunga mkono Muthende.
Hii si kupangwa. Ni kweli si kweli? Ni two term si two term? Ni two term si two term?
Tuta.
Ni bwekse si bwekse?
Wekse.
Kindiki vilevile alitangaza kwamba Muthende atakabidhiwa rasmi cheti cha chama hicho wiki ijayo ili kumwezesha kuwania kiti cha ubunge cha Mbeere Kaskazini ambacho kimesalia wazi baada ya aliyekuwa mbunge Geoffrey Ruku kuteuliwa kuwa waziri.
Ni Mungu tu amekusaidia hawa wanaume wakakusikiza, because everybody is a leader in their own right. Si namna hiyo? So work with them as equal partners. You're just the first among equals. Kweli si kweli?
Muthende atachuana na wagombea wa vyama vingine wakiwemo Newton Kariuki wa chama cha DP na Duncan Mbui anayeripotiwa kuungwa mkono na chama cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua DCP.
Yeah.
Seth Olale, Runinga ya